Tunasema ni matumizi ya nguvu au mamlaka, nguvu au mamlaka isivyo haki kwa lengo la kuumiza, kudhalilisha, kutweza utu wa mtu, ambao pia anapelekea muda mwingine kuweza pia kusema kuumiza, maana kama vile kujeruhi, kipigo na vitu kadha kadha wa kadha.
Mamlaka.
Kwa hiyo ndo maana halisi ya nini?
Ya ukatili.
Ya ukatili. Na naona ukatili umegawanyika. Unajua hata mke na mume kuna ukatili kama ulivyosema Bakisi hapa. Ukatili upo. Kwa mfano kuna ukatili wa kingono. Ushafahamu eh?
Ndio.
Tunasema ni ule ukatili kwamba mtu anamlazimisha kufanya tendo pasi ridhaa yake, pasi kulizia.
Ya kwake.
Ule ni ukatili. Sasa muda mwingine mtu anasema sasa ikitokea kitu kama hichi, mtu anaumwa, mtu analazimisha. Pia hii ni aina pia nini?
Ya ukatili.
Ya ukatili.
Ukatili. Lakini muda mwingine vitu kama vikitokea, mtu anasema ah, sasa ndo niko mgavya, ndo ndoa hiyo. Ndoa haiko hivyo bwana. Ndoa imesema sharti mpendane. Sharti mliziane.
Yeah.
Shafahamu dini zimeeleza hivyo, na sharti mfahamiane kwamba leo haiko sawa, leo anaumwa na shida. Alafu kuna shida ile kubembeleza basi. Sio kwa kubembeleza, haiwezekani.
Hapo sasa kwenye kubembeleza.
Kwa hiyo ukatili unaweza kutokea kwa namna hiyo kwamba mtu hata ukimlazimisha mkeo, si ndio? Umlazimisha pasi ridhaa yake, maana yake umemfanyia ukatili. Ambaye muda mwingine kwa sisi wataalamu masuala ya sheria tunaweza tukasema pia umebaka. Mwingine anasema hivi mtu unabakaje? Kila siku tunalizaa, haiko hivyo. Kwa sababu tafsiri ubakaji ukienda kwenye kanuni ya adhabu kifungu cha 130 pale imetoa tafsiri.
Yeah.
Kwamba ni vitendo kama hivyo kumlazimisha mtu kutumia nguvu na nini pasi ridhaa yake, basi utakuwa umembaka. Sasa hapo imesema kwa mtu yote, hata kama akiwa mkeo, sio kwamba una kibali cha automatic cha kufanya haya. Maana ridhaa ni muhimu ndani ya ndoa, na ndio hiyo kanuni ya kibinadamu au ndio ubinadamu.
Yeah.
Kwa tuna ukatili wa kiakili, tuna ukatili wa ukatili kama hivyo, ukatili wa kimwili, tuna ukatili wa kiuchumi, tuna ukatili wa kijamii. Kwa tuna ukatili wa namna hiyo katika makundi kadha wa kadha. Lakini tukiujumla wake tunaposema masuala ya ukatili, maana vinaangukia katika sheria ya makosa ya jinai. Na sehemu sahihi sasa ya kupeleka malalamiko hayo katika vitendo vya ukatili, kwanza kabisa ni kituo cha polisi.
Okay.
Kwa sababu maana ukatili, maana ndani ya ukatili maana kama vile kujeruhi.